Kijana mmoja alikuwa na tabia moja, yeye ukimkwaza haijalishi kwamba uko katika mazingira yapi, atatoa sauti kubwa. Kama ni tusi atakutukana, kama ni lugha ambayo haieleweki ataongea. Lakini haikuwa hivyo. Siku akifurahishwa na kitu chochote, haijalishi kwamba atakuwepo wapi, atacheka, ataanza kuhadithia pale pale, yaani haijalishi kwamba ni nani ambaye anakutana naye. Kwa mfano, juzi hapa Simba iliposhinda, mimi nilikuwa mjini tu, nikakutana na kijana ambaye hanijui, hatujuani, hatujawahi kuongea chochote, lakini hafla tu bila kujali kwamba pengine mimi ni shabiki wa mpira, akaanza kuniambia habari za mpira. Oh, unajua Yanga, hey, hey, maneno yakawa mengi, lakini mimi nikamuitikia. Sasa huo ni mfanowe. Mtu kama huyu hata akikasirika, angalii kwamba yuko eneo lipi na anazungumza na watu gani. Yeye anachojua ni kutoa hisia zake za moyoni. Motisha yangu ya leo nataka kuongea nini? Kuna kitu kinaitwa kujitawala, control yourself. Yaani hata kama una hasira kiasi gani, lakini jifunze namna ya kujicontrol. Angalia kwamba niko wapi. Hata kama mtu amekukwaza, fahamu kwamba lugha ya matusi haifai kuongea, si tu katika jamii inayokuzunguka bali hata ukiwa mwenyewe. Kwa sababu gani nakwambia haya? Huku mtaani tunapoishi kuna watu mbalimbali, kuna watu ambao wana elimu mbalimbali, kuna watu ambao wamespecialize katika mambo mbalimbali ya utu na kibinadamu. Kwa hiyo unaweza ukaja kukosa mchongo kwa sababu tu ya kushindwa kujitawala. Unaweza ukakosa kazi ya msingi ni vile tu umeshindwa kujitawala. Mtu anashindwa kukupa mchongo, anajiuliza tu kwamba hivi huyu kitu kidogo kama hiki ametukana matusi, aangalii kwamba yuko wapi, anaongea tu lugha ambayo haieleweki. Huyu akiwa ofisini akapata tu bahati ya kufahamiana na watu, ataongea vingapi? Huyu tumekutana hatufahamiani, ndiyo ameniomba mchongo, lakini nikimpatia mchongo kama amebehave namna hii kwa mara ya kwanza tunaonana, vipi tutakapozoeana kwa miaka miwili mitatu mbele? Kwa hiyo mtu anaweza akakutafakari kwa namna ulivyo, kwa matendo yako, kwa vitu mbalimbali ambavyo unavifanya. Jifunze kujicontrol, jifunze kutawala hisia zako, jifunze kutawala ulimi wako kwa namna moja ama nyingine. Fikiria kabla ya kutenda, angalia uko wapi. Kabla ya kuongea chochote, jiulize huyu atapokea vipi. Kwa hiyo katika maisha kujicontrol ni kitu cha msingi, kujitawala ni kitu cha msingi. Jitawale, fikiria kabla ya kutenda chochote na kabla ya kusema chochote, jiulize hadhira inayokwenda kukipokea itakipokea vipi. Hii ni Motisha ya leo. Mimi ni Franki Kashonde ndani ya Big City Breakfast kwa